Katika maisha, ndoa ni uamuzi mkubwa sana maishani. Ukimchagua mtu sahihi, maisha yanaweza kuwa baraka, lakini ukikosea, inaweza ikabadilisha kabisa mwelekeo wa maisha. Hiki ni kisa cha mwanaume mmoja aliyofanya uamuzi wa haraka kwenye mapenzi na mwisho wake ukawa mgumu sana. Hasani alikuwa kijana mwenye bidii sana. Alikuwa na kazi nzuri na ndoto kubwa ya kujenga familia yenye furaha. Siku moja alikutana na mwanamke mzuri sana aitwaye Linda. Uzuri wa Linda ulimvutia Hasani kwa haraka na kuchukua muda mrefu kabla ya kuanza kumpenda. Marafiki wa Hasani walimwambia, chukua muda umjue vizuri kabla ya kumuoa.
Muda umjue vizuri kabla ya kumuoa.
Lakini Hasani hakuwasikiliza. Alikuwa amejaa mapenzi na alimuoa Linda kwa haraka. Mwanzoni ndoa yao ilionekana nzuri, lakini baada ya muda mfupi tabia za Linda zilianza kujionyesha. Linda alikuwa akipenda sana starehe, matumizi makubwa ya pesa na kujali kabisa mipango ya maisha ya Hasani.
Kila siku ni matumizi tu, hatuwezi kuishi maisha ya namna hii.
Kila siku kulikuwa na migogoro ndani ya nyumba. Polepole Hasani alianza kupoteza amani ya moyo. Matatizo ya nyumba yakaanza kuathiri kazi yake. Biashara yake ilianza kudorora, akawa na madeni mengi. Miaka michache baadaye, Hasani alijikuta amepoteza karibu kila kitu: kazi, biashara na familia na furaha ya maisha. Siku moja Hasani aliketi peke yake akifikiria maisha yake na kusema kwa huzuni, nilipaswa kuchukua muda kumjua mtu kabla ya kufanya uamuzi wa maisha. Katika maisha, mapenzi ni muhimu sana, lakini hekima ni muhimu zaidi. Usioe au kuolewa kwa haraka kwa sababu ya uzuri au hisia za muda mfupi. Chukua muda kumjua mtu, tabia zake na maono yake ya maisha, maana ndoa inaweza kujenga maisha yako au kuyavunja. Simulizi hii inatupa somo wanaume wengi. Usikimbilie ndoa kwa sababu ya hisia za haraka. Chagua kwa hekima. Kama umejifunza kitu kupitia kisa hiki, share ili wengine pia wapate somo hili. Sambaza kwa watu wengi. Hii ni C Media Updates. Mimi ni Casto na Kembetwa.